Tahadhari ya usalama wa hali ya juu imetolewa kote nchini Bangladesh huku ghasia mbaya kati ya wanafunzi na polisi yakiendelea. Mji mkuu wa Dhaka unakumbwa na ukosefu wa mtandao na laini za simu pia zikiwa hazifanyi kazi. Siku ya Alhamisi jioni, maelfu ya waandamanaji walivamia kituo cha utangazaji cha serikali BTV na kuharibu samani, kuvunja madirisha na taa na kuchoma moto baadhi ya jengo hilo la utangazaji. Waziri wa habari wa Bangladesh aliambia BBC kuwa matangazo yamesitishwa na wafanyakazi wengi walikuwa wameondoka kwenye jengo hilo lililopo mji mkuu. Ujumbe kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa Facebook wa BTV awali ulikuwa umesema wengi walikuwa wamekwama ndani ya jengo hilo na kuomba msaada kutoka kwa zimamoto ili kuzima moto huo. Mwandishi wa habari mkuu wa BTV ambaye hakutaka jina lake litajwe aliambia BBC nikimnukuu, "Hali ilikuwa mbaya sana, hatukuwa na chaguo jingine ila kuondoka mahali hapo. Baadhi ya wenzetu walikuwa wamekwama ndani ya jengo, sijui nini kilichowatokea." Mwisho wa nukuu. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.